Sudi wa Boda.
Kwa mzee Sudi. Kwa beti mwanangu inalipa mwanangu. Oh, kuna mwanangu jana kapiga 300,000.
Mechi ya Portugal.
Eh?
Mechi ya Portugal.
Eh. 300,000 mwanangu. Muone kaaminia pale 150 akaweka.
Sema tegemea, yaani unataka uweke hela ya maana. Unataka ushinde hela ya maana pia. Hela ya maana. Yaani usikia hela ya kuzidi.
Hebu nisikilizeni bwana. Unajua mimi ndio nawasikiliza tu, naongea wenyewe. Unajua ifikia tu vijana tuamke. Sawa bwana.
Kwamba
Hivi nikuulize swali moja. Hivi ngoja nisikilizeni bwana.
sasa
Hivi nani umewahi kusikia ametajirika kwa sababu amebeti?
Sasa ile hela ndogo.
Alikwambia baada ya kula hiyo hela milioni 200,
Kanunua kiwanja mwanangu. Kanunua kiwanja kule Kigoma na sio zile ya shida hapo.
Ana nyumba zake kali tu nyumba.
Ana makasiri kibao mwanangu.
labda niwatoe wasiwasi, niwaambie kitu kimoja.
Ah, yule jamaa, sikia yule jamaa, yule Chris yule Chris yule jamaa yule
Unasikia ndugu yangu? Mtu ambaye maisha sasa hawa nyie mnasikiliza stori za kwenye mitandao, unasikia?
Ah, siongea mwenyewe. Siongea mwenyewe kwamba kabisa
Sio story kaka, sisi tunaweka mikeka.
Wale kiufupi, wale ndio wanatangaza masuala ya beti wenyewe.
Eh.
Ndio kama ulikuwa milioni 200, naona jana weka hela yako. Ndio kama milioni 200.
Ah, sikia.
Kwa vijana acheni masiara bwana.
Sikia mwanangu. Yaani kuna mfano unaona hiyo kitabu hii.
Sasa kaka beti nao.
Mama yetu ni waaje sawa?
Ah.
Mimi ndio na imani. Ila neno moja la kusikiliza.
Yaani
Na.
Nawachia neno moja.
ah, shauri gani?
Poa, sikilizeni.
Hala ushauri jamaa.
Ah, neno moja tu. What comes easily goes easily.
Eh.
Yaani ukipata kitu kwa urahisi, basi kitatoka urahisi vile vile.
Ah, babu, wewe sikia mshauri.
Mimi naamini kweli.
Mwanangu uongo mfano.
Hauwezi kujenga kubeti.
Umesikia mwanangu, umesikia Sudi?
Hamna.
Ah, sasa kana wasikilizeni habari
Mwanangu yeye.
Kuna
Ah.
zenu bwana.
wengine wanavitia zao kwenye vikundi, si hela hizo hizi.
Eh, mwanangu sikia,
Sikiliza, mimi sasa mimi sio mwanamke, habari za
Unapata bodaboda kidogo
babu,
vikundi, habari za vikundi wachia
unaweka mkeka.
usikia mwanangu.
wanawake, mimi sio mwanamke.
Ukitaka hela unataka uriski mwanangu.
Vikundi vikoba chezeni.
Yaani riski upate hela, ila riski upate hela mwanangu.
Yeye wala mshakuwa watu wa ovyo. Mbona kwanza msio abiria yangu bwana.
Ah. Ah, poa.
Yaani unajua changamoto ya huyu mshikaji mwanangu jamaa, shazoea yani hela ya boda ndio yeye ampe bosi ale kodi hiyo hiyo.
Eh. Jamaa moja.
Aisha akachukua kama hiyo.
Jamaa moja.
Yeah, yeah, yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya.
Twende mwanangu tuondoke. Hii inatosha kabisa mwanangu.
Wewe unajua na ile kabisa.
Huyu anachua lakini mwanangu bomu limetoka juzi hapa nimefikia mwanangu.
Ah, babu gumu mwanangu sasa hivi, ila sasa hivi sio kutegemea kabisa. Au sio ni hesabu ngumu kinoma, au sio tu hivyo mwanangu.
Ni hesabu ngumu.
Mtu amalizie kodi si.
Yes.
Ah.
Poa.
Ehe.
Mwanangu Mwindi ana bahati. Poa, nimempiga mwanangu Mwindi.
Wasi nikwambia.
Ah, tayari shaja kuna mfumo huyo.
Kwa mwanangu 518,000.
Poa. Ah, watoke mwanangu tuishie, watu toke mwanangu.
Oa, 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 oa.
Oh mwanangu,
Wakala.
Mwanangu ana bahati mwanangu.
tupe steki mwanangu, tupe steki sa mwanangu.
Wakala.
Eh.
Watayari mwanangu nini?
Oa, hebu niacheni kwanza leo mimi sifanyi kazi.
Eh? Oh, mwanangu sikia, sikia.
Wallahi na wapeni sifanyi kazi siku ya leo.
Sikia mwanangu sikia.
Mwanangu sikia sasa.
Jana
500,000 imechukua.
Oh, hela za mashetani mwanangu hizi.
Eh, mwanangu nimeweka ode ode.
ah. Toba toke mwanangu. Toba toke mwanangu.
Au utani mwanangu, hebu ngoja ngoja.
Toba toke mwanangu.
Mwanangu mzigo wenyewe kabisa huu mwanangu.
Ah, sasa vile mwanangu.
Wenyewe nyewe tafuteni abiria wale. Mimi sifanyi
Ah,
Kwa mwanangu.
kazi kwa leo.
mwanangu, sema mwanangu.
Oa.
Sema mwanangu ndio
Oa, kama
Eh.
taratibu mwanangu.
tayari unajua mwanangu.
Oa, tukutane viwanja wazee. Hii weekend imeanza.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Oa, taratibu wewe.
Achani na mimi bwana.
Poa mwanangu.
Ah, taratibu mwanangu. Ah, shauri yako. Mwanangu si nikwambia.
Leo jamaa taratibu mwanangu. Sababu
Sasa hapo haija simu 12 na 12 sio kala 500. Hapo hapo anatanogewa hapo. Mimi nilimwambia mwanangu hii kubeti mwanangu. Ndio mjini sasa hivi babu.
Sema sasa jamaa taratibu. Maana unajua ya mambo ukiandikiwa ucheze kwa target papa umepata zako kafunga.
Hapo maji. Muone ibaiki ile ya mwanzo ya mzee Isa ile. Ilikuwa hivi tena hivi hivi. Alikuwa anachukua abiria, anaongeza wanawake mtu asiku tena baiki ile iko wapi? Sasa tena iko na kamari. Kwa hapa kizingua tu.
Akizingua ni akiendekeza sana.
Haya. Mimi nakwambia hayo tu makini mwanangu, sababu hapo sasa hivi yani hali ni mbaya sure.
Napotea.
Hali ni mbaya mwanangu.
Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu. Kila abiria stori zake, mizigo, trafiki simama. Mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje?
Da.
World Cup hiyo imeanza. Afu niko mtupu kabisa kabisa yani. Hapo ndo naanza kuwakumbuka wale majirani zetu. Wale mnaamka asubuhi unasikia tu kimvaacho mtu chake, kimvaacho mtu chake. Mtu anauza vitu vyake vya ndani anafanya mambo yake. Afu anatokea mjinga mmoja anakuambia mapenzi yanauma. Hivi kuna maumivu kama haya nawapitia mimi ya kuwa na unaona World Cup imeanza, mechi za uhakika kabisa, afu una hela hata 100 ya kubeti. Sasa hapa sina hata kitu kimoja cha thamani humu ndani yani. Redio. Redio, redio. Hii redio haiwezi kubaki humu ndani bana. Naiuza hata 50,000 au 40,000, naweka zangu mkeka wangu hapo na kupiga zangu hela zangu. Nikipata hela kwa mbele bana. Kwa lazima kuwa na redio ndani. Kwanza redio masuala muziki muziki dhambi. Mungu mwenyewe hapendi masuala ya muziki bana. Naenda kuiuza hii ni beti zangu.
Oa. Wewe jamaa vipi?
Wewe naye ndugu yangu. Yaani kila sherehe unataka kusherekea.
Kwa sababu hii chuma huwa inatikisa sana humo ndani.
Au sio? Hii hapa bana imeharibika inasumbua sumbua napeleka kwa fundi mara moja.
Inasumbua nini mwanangu? Mbona kitu kama bado ng'ang'ania?
Ah, ndugu yangu. Sasa mimi si ndo mwenye redio?
Sisi kama watoto Naelewa.
redio si ya kwangu. Basi nisikilize mimi nachokwambia. Redio imeharibika napeleka kwa fundi.
Mtu ana mambo mengi wewe.
Wewe jamaa tatizo lako moja.
Sisi ndo majirani lazima tujue tukiona chuma inatoka. Ah, sema mwanangu unazingua sana. Kwani wewe
sio kila vita lazima upigane ndugu yangu.
Naelewa, lakini ndugu yangu mpaka umesha kubeba mashine hizo.
Si ya kwangu.
Baba utakufa na hizo beti mzee.
Una ushahidi kwani?
Mwanangu mimi siwezi nikaja hapa bila ushahidi. Ushahidi mwanangu huyu hapa. Nimekuja naye.
Hao jamaa jana bana. Kipindi ile game haijaanza. Akasemaje? Huyu mshikaji. Huyu mwamba akabeti chuma. Game imeisha. Uleno ni wina ameshinda kwa tu kashinda. Kwa mshikaji anastahili chuma. Kwa jamaa kuja kudai chuma ni yake kwa sababu
Sasa hivi anageuka mwanangu.
Sasa mwanangu,
Ushahidi wapo. Unasikia mwanangu? Ushahidi wapo mwanangu.
Ondokeni au bila funguo na baki nayo hapa. Nyie vipi nyie bwana? Nyie kina nani bwana? Nyinyi mmekuwa kwanza kubeti.
Mwanangu mimi
Nyie ndio mmekuwa kwanza kubeti bwana, mnakuwa mna ushikaji bwana. Wewe basi mshikaji wangu kabisa. Jamaa anazingua bwana. Wangu si masela wetu kabisa. Sasa ngoja natoka
Ila sasa mwanangu Sudi unazingua mwanangu.
Ah, jamaa mwanangu ni masela yangu kabisa. Alafu nijua hapa.
Yaani unajua mwanangu Sudi sawa. Mwanangu unazingua mwanangu.
Sasa nazingua nini wewe unaanza kutaka
Yaani mwanangu una beti mpaka kwa pikipiki mwanangu.
Sasa unataka ni beti nini?
Ah, mwanangu hamna umerusha.
Wewe umelikuwa kashinda mwanangu unajua.
Sasa mwanangu beti zipo hivyo.
Unamjua mke wa jamaa? Hebu fanya ngoja kuongea na jamaa ni ngoja.
Ila mwanangu. Basi fanya hivyo mwanangu, tutagonga jioni makini mwanangu umezingua sisi mwanangu umezingua kinoma. Haina noma mwanangu wewe.
Mungu wangu we. Ndio nakwenda kuanza mwanzo sasa. Da. Hivi ya maisha nitaweza kuendesha kweli tena? Ujinga ujinga mimi na kubeti, kubeti na mimi. Ona sasa. Hadi pikipiki yangu ambayo ndio nilikuwa natarajia katika kuingiza kipato changu na yenyewe ndio wamebeba tayari. Ama kweli nimeamini kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa ni zamu yangu ulimwengu nifunze. Mungu wangu nihurumie mimi mwanao. Mbona kama nakwenda kuwa mtu wa ajabu kabisa kabisa. Shughuli ipi tena nitaifanya hapa?
Sudi wa boda.
Yeah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu.